Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Leo Mama Onyonka alikuwa anapumzishwa huko Kisii. Kwanza niseme RIP kwa mama, lakini pia pole kwa marafiki, jamaa na wote ambao waliguswa kwa namna moja au nyingine na kifo cha mama. Sasa Kisii siasa ilipigwa, niamini wakikutana wanasiasa tarajia siasa, na kweli ilipigwa. Nianze na Winnie Odinga ambaye alihakikisha kwamba anamjibu John Mbadi, na sio kumjibu tu, kumshambulia baada ya kitu ambacho Mbadi alizungumzia huko wakati ODM walikuwa wanafanya retreat huko Mombasa. Mbadi kuna vitu viwili ambavyo alizungumza na kwa ilivyoonekana, kitu cha kwanza aliwaingililia sana, kitu cha pili akawa na wadharau kwa namna fulani. Mbadi alisema, jamani, nyie ambao ni watu ambao wanatoka kwenye familia ya Raila, msianze kutuambia kitu cha kufanya. Cha kwanza hicho. Cha pili, Mbadi akasema, jamani, mpaka Raila anafika sehemu alifika ni kwa sababu ya watu kama sisi, kitu ambacho ilionekana kama madharau, na ndio kitu ambacho hakufurahia Mama Ruth Odinga, Women Representative Kisumu County. Sasa Winnie kwa sababu alipata nafasi wa kwanza, mashambulizi yakakaa sehemu ambapo inatakikana. Tuanze na speech ya Winnie, namna ambavyo walimshambulia naye pia John Mbadi, alafu ndo tuendelee kwa sababu nina mengi hapa ambayo unatakiwa kupata.
Hey, can you bring it down?
Wapi nduru ya Winnie? Asante, asante, asante. Tunyamaze basi, tunyamaze.
No, shukisha bana.
Push it down a little. Down.
Shukisha. Asante, asante. Wa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kisii, we. Mambo si rahisi hapa. Hey. Kwanza, in fact, let me start in English because of Richard's children, many children. Richard, I now know why you're the senator here. Your strategy is to have children all over so they all become your votes in this country. First of all, ningependa kusema pole, my deepest condolences on behalf of my family and my mother, Dr. Ida Betty Odinga, to the family of Mama Teresa. Losing a mother is not something easy. In fact, losing anybody that's very close to you is not very easy. Hata ukiwa senator ama governor or anything that you are, when that happens, unarudi ukuwe mtoto tu. So poleni sana. Here, I'm seeing a lot of things are happening hapa leo. Ndugu yangu Bwana Osoro. Vile nimeona hapa, itabidi kama sisi kama wageni tukiondoka, utakuja na sisi, kwa sababu hapa hiyo mambo yenyu sioni kama itabomoa. Sidhani. I don't see it happening so well. Niko na space kwa chopa, usijali. Uko sawa. The problem that I'm seeing here ni kwamba viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi, lazima uongee na watu na heshima. Si kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua. Hapana bana. We're also human beings. Which is why a funeral like this is a very important thing. Kwa sababu tukumbusha kwamba sisi wote ni binadamu. Na ground ndio itasema. You have to pick where you are standing and you have to come out strong. Kuna watu wengine jana niliona kwamba bei ya mafuta imepanda.
Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana, hata wengine hawaeleweki. But you know what that means? Ni kama uko na jirani na huyu jirani ako na deni yako. Kidogo kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa, anaenda kwa M-Shwari anakopa, anaenda supermarket anakopa, anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Hata nyumbani hawezi rudi saizi juu Shylock anamtafuta. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, ameenda kwa kinyozi, amepaka hiyo kitu wanaume wanapenda kupaka hapa, amepiga line cut hapa, na ako na deni yako. Ukiona huyu jamaa utafanyaje? Ukimwona utafanyaje? Huh? That's what is happening here. The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa, wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea, na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more. Asante sana. So to conclude, it's why viongozi vya uchumi need to focus on the things that matter in this economy. To finish, the National Treasury is not a political office. The National Treasury of the Republic of Kenya is not a personal office. The National Treasury of the economy of the largest economy in East and Central Africa is not a platform for you to abuse us and talk to us however you want. That is where we carry our economy. Kazi ya hiyo ofisi, unajua kazi ya hiyo ofisi ni kulinda, how would you say it? Ni kulinda thamani ya pesa ya wananchi. Who said Wajaluo hawajui Swahili? Umesikia? That is the work of that office. And therefore, as public servants, I think we need to take a little step in how we treat each other, how we talk to people. We need to pay more attention to the people on the ground. We need to listen to them. And with that, I'm leaving now. Sorry if you want a ride still. But asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu aweke roho ya mama yetu mpendwa mahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante sana dada yetu Winnie Odinga. Sasa tutabadilisha protocol kidogo na sababu kuna ndege inamngoja Edwin Sifuna, itakuwa inaenda hivi karibuni. So I will speak for a minute, call Senator Okong'o Omogeni to bring Edwin Sifuna. Sasa kwanza ningependa kurudishia watu wetu shukrani kubwa sana. Abanto baminto mbuya mono ase okomoenia omong'ina oyo na amasikani amanene.
Bas, na ndo utamu wa siasa, yani ukiniletea na kuletea. And Winnie najua sasa hivi anaweza akapumzika sasa, kwa sababu yule Mbadi naye alikuja vibaya kiukweli, and kuna vitu hata mimi kwa upande wangu nahisi havikuwa necessary. Watu wanatofautiana kisiasa, lakini kwanza kuzungumzia sijui familia yenu, sijui baba yuko wapi na nini na vitu kama hivyo, kuna watu inawauma kweli kama kina Winnie. Ni babake, sisi unajua tunaweza tuka, oh, sawa inatuuma pia, lakini kuna Winnie ambaye yule ni baba mzazi damu kabisa, sio kama tunaelewana, na kina Ruth yule ndugu yake wa damu kabisa. So uchungu wa uwezo ukawa unatoshana. So kuna muda unakuta mtu anaongea tu kama Mbadi, hajui kama atakuwa anaumiza mtu ama haumizi, maybe kwa sababu yeye ashakuwa treasury, ashakuwa CS, anafikiria anaweza akaongea ongea tu hivyo na iende, and na ndio maana akashambuliwa na Winnie. Na kuja hapo kwa Ruth, Ruth naye pia hakumwacha, kamshambulia pia vile vile. Lakini before niendelee, naomba niwalete kwenu hawa watoto bwana. I've been supporting these kids toka 2024 and journey haijakuwa rahisi. And hawa watoto kwa wale ambao wanakutana nao for the first time wanatoka huko Kawangware, wana tatizo la cerebral palsy. Cerebral palsy mara nyingi unakuta brain inakuwa damage, imekuwa damage.
And it's something ambayo maybe una maintain tu. There is sidhani kama kuna dawa, sorry, sidhani kama kuna dawa. And mama ambaye mnamuona kwenye hii video anaitwa Lilian, ambaye ndo anafanya kila kitu, ndo mama, ndo baba, ndo anawalisha pale, ndo anawaogesha, ndo anawafundisha moja mbili tatu, ndo anawasaidia tu yani ku maintain. And kazi kama hii hapa, kwa sababu imeshakuwa kazi kubwa kukaa na hawa watoto, kuwalea, kuwachunga, kuwaangalia, unahitaji support, si ndio? And na yeye kama mama Lili aliponiangalia, aliponipigia simu, nilipokea nikazungumza na nikawatembelea, and always there, sometimes off camera, tunazungumza kama na kitu basi napeleka, kama na ndugu zangu ambao wanataka kushirikiana na sisi huwa tunashirikiana and inakuwa vizuri zaidi. So ndugu zangu, mimi nimekuja kwenu, naomba msaada hapa. Kuna vitu ambavyo naomba kama mnaweza mkasaidia kwa wale ambao wameguswa tu. Jamani, nitashukuru sana. And hivyo ni vitu kama mchele tunahitaji sana, tunahitaji asali kwa sababu hawatumii sukari, tunahitaji sabuni ya kufua ile ya unga na bar soap. Tunahitaji hivyo vitu vidogo vidogo kwa mtu ambaye anaweza akapata hata kama ni socks, kama anaweza akapata nguo, kama unaweza kupata chochote tu ambacho unaweza kupata cha kawaida, sukari hizi hapa, maybe kwa upande wa Lili, asali kwa upande wa watoto, mchele, unga, maharagwe na hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikawasaidia. Nitashukuru sana. Asanteni sana kwa wote ambao tumekuwa tukishirikiana. Sidhani kama tunafanya dhambi kwenye kuwasaidia watoto kama hawa, and nina uhakika everything is gonna be all right. Tuendelee. Nataka tuingie kwa Sifuna. Sifuna ameongea mambo tofauti tofauti. Cha kwanza amemaliza utofauti ambao ulikuwa kati yao kipindi kile na Matiang'i. Of course ameizungumzia vizuri sana. Lakini pia kubwa zaidi, ukiachana na kushambulia William Samoei Ruto, kumekuwa na hiyo part nyingine ya kuhakikisha kabisa Simba Arati anaenda nyumbani kwa kumwendorse kabisa yule Onyonka, na akasema nafasi yoyote ile ambayo anataka. And of course Onyonka alishasema kwamba watapambana hapo kwa ugavana, itabidi watu wapambane kiwanaume wanaume, au sio? And ndo moja ya kati ya speeches ambazo zinaendelea kupata reactions nyingi sana, mtazamaji wangu. So acha nikupe nafasi, sitaki nizungumze sana, uone kitu ambacho Sifuna hapa alizungumza kuhusu Onyonka, kuhusu Matiang'i, kuhusu William Samoei Ruto, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo alizungumza senator wa Nairobi. Let's go.
Kwa makofi Mheshimiwa Sifuna.
Asante sana kwa viongozi wote ambao wamefika hapa, mtanisamehe kwa sababu nimeomba ruksa tu nizungumze Mheshimiwa Kalonzo, kisha niondoke kwa sababu ya hali ya hewa. Sijui kama wale wako nyuma wananiona vizuri. Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu niko Kisii leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nimekuja hapa kumfariji ndugu yangu, rafiki yangu, rafiki wa kweli, Mheshimiwa Seneta Onyonka. Kama mnavyojua, miezi miwili, mitatu, sita ambayo imepita tangu baba atuache, nimepoteza marafiki wengi sana. Wengine nilikuwa nataka tukutane nao hapa Kisii moja kwa moja, macho kwa macho, mundu kwa mundu, niwaambie kwamba sitasahau kwamba walinisaliti wakati ambapo mambo yangu ilikuwa inaamuliwa. Sijawaona hapa, kumbe ni waoga, kumbe ni waoga. Wako wapi? Wako wapi? Kumbe kuna simba zingine zikinyeshewa zinakuwa paka. Mheshimiwa Onyonka, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza mama yako. Vile nilivyosema kule Nairobi, siku kabla mama kutuacha, Onyonka alinitumia message akaniambia, ndugu yangu, mama yangu hakai hali nzuri, kama inawezekana tafuta dakika hata 10 ukuje umsalimie, umuone kabla hajatuacha. Na kwa sababu siku hizi wananiita kinara wa Linda Mwananchi, nilikuwa na meetings kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikaambia Onyonka leo haitawezekana, wacha tujaribu kesho. Kesho yake asubuhi tulikuwa na mkutano na Mheshimiwa Onyonka, mkutano ya Linda Mwananchi, alafu tukatoka pale tukaenda bunge. Saa 8 tukaondoka kwenye bunge, gari yake ilikuwa mbali, nikamwambia ingia kwa hii yangu twende.
Hatukufika hata Parklands, tulikuwa tunaenda katika ile hospitali ya Aga Khan. Mheshimiwa Onyonka alitumiwa message akaambiwa mama ametuacha. Na ukweli nilisikia vibaya sana, nikasema kweli hii umri ambayo wazazi wetu wamefika miaka 80 na akikuita wacha tu kila kitu, kimbia umuone. Hata inawezekana ningepata baraka kutoka kwa huyu mama kabla atuache. Inanivunja moyo sana. Lakini Senator Onyonka, nataka nikuambie Mungu awafariji, afariji familia yenu kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa niaba ya watu wa Nairobi, kwa niaba ya wote ambao wako ndani ya Linda Mwananchi. Pole sana kwa kumpoteza mama yako. Huyu Onyonka ni mwanaume kamili na ni rafiki wa kweli kwa sababu ana msimamo. Kitu ambayo tunahitaji Kenya hii ni msimamo. Hapana leo unasema hii, kesho unasema ile ingine. Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluya. Sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa niue. Hakuna siku. Huyu mzee huyu Mheshimiwa Onyonka, mimi nimewaambia nilikuwa na marafiki wangu wengine hapa Kisii, nilikuwa nafikiria ni marafiki wa kweli. Sikujua kwamba wakati ambapo Sifuna anadungwa visu, Mheshimiwa Simba Arati atakuwa baadhi ya wale wanaweza dunga Sifuna kisu kwa mgongo. Nasema hivi, Mheshimiwa Simba, mimi ni rafiki yako na unajua umenishikilia mkono kule Nairobi, umenisaidia kampeni zangu za Senate. Mimi ni rafiki mpaka wa familia yako. Sikujua kwamba unaweza keti katika mkutano ambao unaamua hatma ya Sifuna na wewe ukuwe wa kwanza kusema Sifuna must go. Kwa hivyo wacha nirudishe mkono na mimi, Simba must go. Tutoke draw ama? Tutoke draw ama? Sasa Mheshimiwa Onyonka, nataka ukuje hapa ndugu yangu. Kwani mmekosa wanaume wa kufanya kazi ya gavana? Kuja bwana. Kuja bwana. Nataka nitangaze hapa nikiwa Kisii, kama mnatafuta gavana, ile kiti ambayo huyu ndugu yangu Onyonka ataomba mumpatie kwa jina la Yesu. Nimeomba vibaya? Nimeomba vibaya? Wangapi wanasema apewe ile kitu wanataka? Apewe kile anataka. Asante sana, unaweza kuketi. Nitasema mambo mawili. Nilisema jana nikiwa Nyeri kama katibu mkuu Mheshimiwa Kalonzo, the constitution of ODM says that I am the custodian of all the records of the party. Mimi ndio najua mahali marafiki wa Raila wako wote katika taifa hili la Kenya na nchi za nje. Mimi nahesabu watu wa Omogusii, nyinyi mlikuwa marafiki wa kweli wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa, kama hakuna kiongozi wa ODM ashawahi kuwaambia asanteni sana watu wa Kisii kwa kushikilia baba yetu miaka hiyo yote ambaye amekuwa akisimama kura. Nataka niseme hapa, urafiki huu si lazima uishe, kwa sababu baba alikuwa na watoto wake. Siku hizi nikiongea najaribu kuwakumbusha ile vitu baba alikuwa anasimamia, ile vitu baba alituambia tufanye. Wanatuambia huyo baba yako saa hii ako wapi? Can you imagine? Can you imagine naulizwa, ulikuwa unaringa na huyo baba yako, saa hii uko wapi? Ndio maana Mheshimiwa Kalonzo, kabla tuende Kisumu, Mheshimiwa Orengo alituambia twende tuchukue baba yetu, twende na yeye Kisumu. Mulimuona hamkumuona? Muliona baba Kisumu hamkumuona? Kwa hivyo sisi ambao tunaamini hiyo maadili ya baba tutazidi kuwakumbusha kila siku. Baba alisema tutembee na watu ambao maadili yetu inafanana na wao, ya kwamba hatuwezi kusupport serikali ambayo inakandamiza wananchi. Mheshimiwa Osoro yeye anahesabu barabara, sisi tunahesabu wale vijana Kasongo wameua. Osoro, ukituambia stadium zile zinajengwa, tunakuambia wale vijana wa Gen Z ambao waliabductiwa na mpaka leo hatujui wako wapi. Ukihesabu hiyo pesa yako ambao unasema unakuja kugawa hawa wananchi, tunahesabu pesa ambazo William Ruto ameiba chini ya serikali yake. Kwa hivyo hamutatutisha bwana, hamutatutisha na kitu yoyote. Nataka nikamilishie hapa, niseme jambo moja peke yake, Mheshimiwa Fred Matiang'i. Unajua sisi wanalinda mwananchi tunatembea Kenya mzima tukiwaambia kwamba tunataka turahisishe kazi ya kufurusha William Ruto akuwe one term. Kurahisisha hiyo kazi inamaanisha tuweze kuketi pamoja kama viongozi wote ambao tunaamini he doesn't deserve an extra day in office. Na hiyo maoni ama hiyo mazungumzo haitakuwa rahisi. Kuna mjamaa jana alisema tufungiwe ndani ya room moja sisi wote, Tuongee na tutoe mtu mmoja. Mheshimiwa Matiang'i, hata mimi kuna vitu nataka kukuambia na nataka niambie hawa Wakenya ambao wamekaa hapa. Hakuna mtu hapa mbele katika siasa ambao hatujakwaruzana. Huyu Mheshimiwa Kalonzo huyu, nikiwa katibu wa chama nilimvuruga tu sawasawa, anajua. Lakini tulikaa 2022 kama wanaume wawili pale Serena, na akaniambia, "Sifuna, ulinikosea hapa, mimi ulinikosea hapa," tukashake mkono, tukaingia kwa uchaguzi. Hata baada ya yeye kunyang'anywa running mate alisupport baba. Huyu Mheshimiwa Kalonzo. Huyu Mheshimiwa Matiang'i, kulikuwa na by election hapa Bonchari, niseme nisiseme? Bwana, ulitusukuma bwana. Ndio ukweli tu. Tulikuwa hapa na Mheshimiwa Janet Ong'era, atakwambia Mheshimiwa James Ongwae, yule alikuwa ambaye senator, Mheshimiwa Ongeri yuko wapi? Bwana, tulikula tu tear gas mzuri. Unajua saa ingine mkiona kichwa yangu ni mbaya, ni ile tear gas. Pia Matiang'i alinikulisha. So, tukiingia kwa hiyo room, lazima tuambiane ukweli, tuseme ulinikosea hapa, lakini tear gas ya Matiang'i haishindi uchungu ambaye William Ruto ameleta katika taifa letu. So ndugu yangu Matiang'i, mimi niko tayari kama kiongozi wa Linda Mwananchi kufanya kazi na wewe. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sisi wote lazima tukubali it is no longer about our personal feelings about each other. Hata huyo Rigathi Gachagua alikuwa anaamka 6 a.m. kututupia tear gas nikiwa na baba 2023, lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo, halafu Sifuna ampige mshale, si tutakuwa tumemaliza? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Haya, si ameongea vizuri? Haya, asante sana. Asante sana Senator Sifuna. Sasa kwa dakika moja mzee Sam Ongeri. One minute, one minute Senator. Dakika moja mzee wetu Senator Ongeri.
Alright, tukiachana na Sifuna, Ruth Odinga ambaye ni women representative county ya Kisumu, naye pia aliungana na ni kama mtoto wake tu, si ndio? Winnie kumshambulia John Mbadi, lakini pia vile vile wana ODM ambao hawaamini kwenye umoja ambao yeye amekuwa akizungumzia. Unajua wale wengine wamekuwa wanadhani au si ndio kuona ama kudhani kwamba watu kama Ruth ndo wanaharibu mambo hapa sasa. Eti kwa sababu wanajisikia kwamba wanatoka huko kwa familia ya kina Raila. Sasa ndo wanataka kuharibu mambo, lakini Winnie uko right, lakini akashambulia pale akasema, lazima tushikane na wale ambao wanataka kukaa na sisi watakaa na sisi, but again tutaangalia wanakaa na sisi kwa sababu gani, watu wamekubali au watu wamekataa. Muhimu kabisa inakuwa ni ground, watu wanasemaje kukuhusu. Tunaweza tukamsikiliza pia na yeye hapa Ruth, ndio tuingie kwa Babu, alafu tutamalizia na nani tukitoka kwa Babu. Jamani, kuna watu wengi sana ambao bado hatujagusia speech zao, so but tupate kwanza ya Ruth alafu ndo tuingie kwa Babu.
Asante sana. Asante sana Mama Ruth. Briefly.
Abandu mitoa Abagusii. Bwairire.
Wairire.
Bwairire ende. Asanteni sana. Nimekuja kuongea kama muko na excitement nyingi. Halo? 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 Kwa majina naitwa Ruth Adhiambo Odinga Nyakamami, Mama Shujaa. Mimi ndio ule mategotega nasumbuanga wanaume wa Kisumu na wanaume wa Kenya wote. Sasa vile nimekuja hapa, I want to bring my condolences. I've come here personally, even though there was a meeting also of the other ODM, but I had to come to this funeral. This funeral is very, very important for me because Richard, as you hear him called Omoima, wacha niseme tu. Omoima, I've seen you have got so many kids around here. Omoima, wako na wamama pia.
Lakini mwenye ulianza nayo life when I was a young girl in Asumbi and you were in Kisii Boys, those days was yours truly, Ruth Odinga. So ndio hiyo. So ningekuwa hata watoto wangu wangekuwa tu hapo kwa hiyo laini. It's just that I was still a young girl in Asumbi Girls. So that's why I'm here to come and personally mourn with him. I know Mama Onyonka and the whole family. We've also been friends because the kind of families we come from, we are always good friends. And that's why it surprises me when people forget that even in Kisii here, as I'm standing here, people know there's no way you won't know the Onyonkas, the Nyachaes, the Nyamweyas, the Ongeris, hakuna the Saginis. Wote ni wale wamefanya Kisii imekuwa vile Kisii iko sahi. Nimesema uongo? Hata uende huko Uluyani utapata the Shikukus. Si bado wako tu. Uende Bomet utapata hawa akina Toita Towet. Walikuwa huko bado ni washujaa. Sasa ni kwa Wajaluo ndio wanasema wameshasahau Jaramogi ama wamesahau Raila Amolo Odinga. Hiyo ni ukweli kweli? Haiwezekani. Mimi hawa Sifuna ndio wanakuja. Sio wakanda Sifuna. Sifuna nyinyi ndio mmeanza. Game hii ilianzia zamani, and we have to respect those who have made sure that we are here and where we are. Me, I don't want to say much. Nimeona vile Kisii imecharge. Bwana Matiang'i, I am so happy because I saw you last time in the election of Jaramogi. I mean of Raila. Ulifanya kazi yako kule kwa election. But I'm also proud, equally proud of Kalonzo Musyoka. You are somebody who has stood by Raila throughout his career in life, and you are one of his best friends, my sister's best friend, actually, Beryl. Babu Owino, unajaribu, wewe ndio kijana shujaa. This is my son from Kisumu. Actually, people ask that, oh, babu ni nini? Babu ni mtoto wangu, mimi ndio najua vile alizaliwa huko Kisumu. So basically, for me, I still will stand with my biggest stand is that it is too soon for us to forget the legacy of Raila Amolo Odinga. Na kama watu wanaongea, naona mnaongea ni kama mnasahauanga, msisahau ile spirit hata imekuwa hapa ni spirit ya Raila Amolo Odinga. Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Na kile nimesema hata watanipiga, ni kitu nilisema hata kwa kifo ya Raila Amolo Odinga. Nilisema kama sisi kama watu wa ODM, na mnisamehe kama tumegawanyika. Jana mliona hiyo TIFA imesema we are still the largest party which is available. And that availability of us as being the largest party, tukisalambatika kidogo hatutakuwa tukue tuungane na nyinyi ama na mtu yeyote tu, ndio tuende kwa strong table. That is very simple language and nobody should confuse it. Raila alipenda kila mtu. Hakuna mtu hapa hajapita kwa mkono ya Raila, hata ikuwe ni Governor Ongwae. Janet, you made ODM. I remember Janet Ongeri, you are here. All these people who are here have played a role in what you call making ODM. ODM was not made yesterday by small children who now think that ODM ni kitu yao ya kuchezea, ya kuambia watu ati Kaluma anasema Ruth Odinga toka kwa party. Natoka ninaenda wapi na nini ndio nilianza ODM. ODM is here to stay. And I'm here to tell you, tutaungana na wale wanataka tuungane nao, na lazima tuangalie watu wanaitwa watu wa ground. Lazima tuangalie, na nyinyi ndio ground, sio mwenye wamekaa hapa juu. Nyinyi ndio wananchi na nyinyi ndio ground, si ndio? I'm telling you all that we are going to be together. And this journey, we are all going to be one and we'll get ourselves to where we want to go. May God bless you all, and may I take this chance. Winnie Nyakawuor, kuja uongee.
Alright, tukitoka kwa Ruth, Nadhani Babu naye pia alihakikisha kabisa na endorse Onyonka and kiukweli Babu ukiachana na nafasi yake ya ugavana ambao bado anaendelea kusukuma, amezungumzia mambo mengi tu ambayo sasa hivi yanatukumba kama wananchi, na ni mambo ambayo na yeye akiwa ndo moja kati ya viongozi pale Linda Mwananchi wamekuwa wakisisitiza ni swala la gharama ya maisha na baadhi ya vitu ambavyo haviendi vizuri na namna ambavyo serikali hii hapa inavyonyanyasa watu, na kazungumzia mambo mengi sana, amezungumzia Kalonzo pale, support ambayo atapata 2027 and kuwa tayari kufanya kazi na kila mtu ambaye wana preach kitu kimoja ambacho ni Ruto must go. And naamini pia kwa upande wa Babu Owino nilikuwa na message nzuri sana ambayo sote hapa tutakuwa kusikiliza, alafu ndo tumalizie.
Nimuite Babu Owino.
Asanteni sana abantu ba Minto, mbiamure mbiamure, iga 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 iga. Asanteni sana kwa familia ya Mama Teresa, nawaambia poleni sana kwa kumpoteza mama. Najua ni uchungu sana hapa duniani, mtu anakuwa na mama mmoja, lakini baba wanaweza kuwa wengi, au sivyo? Kwa hivyo kupoteza mama ni uchungu zaidi. Katika kitabu cha Philippians 1:21, the Bible says, Apostle Paul said that for to me to live is Christ and to die is gain. Alikuwa anatuambia ya kwamba kama anaishi, anaishi kwa sababu ya Yesu Kristo, na pia akifa atajoin Yesu Kristo. Kwa hivyo mama yetu alazwe pema peponi. Tukimourn mama yetu pia tuna celebrate Senator Onyonka. Senator Onyonka, in the book of Psalms 127, the Bible says that children are a heritage from the Lord. And the same Psalms 127, 3 to 5, the Bible says that blessed is the man whose quiver is full of them, the children. He will not be put to shame when they contend with their opponents in court. Kwa hivyo, kwa wale ambao tunajua, wenye tumeona hapa, tunakushukuru sana. Na tunajua go ye and fill the earth. Hata mimi niko na wangapi? Niko na wangapi? Na nataka niongeze wangapi? Asanteni sana. Sasa jambo la pili, mimi nataka kusema ya kwamba serikali ambayo tuko sahizi, hii serikali ni serikali ambayo inadhulumu wananchi wa Kenya. Jana usiku bei ya mafuta ilienda wapi? Juu. Bei ya mafuta ikienda juu inamaanisha ya kwamba bei ya chakula inaenda juu. Na bei ya chakula ikienda juu, kutakuwa na wananchi hata wa kupiga kura. Utakuwa na nguvu ya kupiga kura, utakuwa na nguvu ya kwenda shule. Na tena bei ya mafuta ikienda juu inamaanisha ya kwamba nauli ya gari, ile fare ya gari pia inaenda juu. Katika zile kampuni ambazo tuko nazo pale, kwa kampuni, bei za bidhaa zote ambazo zinatengenezwa kwenye hiyo kampuni zitaenda wapi? Juu. Hata kwenye shamba unatumia mafuta kutransport chakula, unatumia mafuta kutransport fertilizer. Kwa hivyo hiyo bei yote, hiyo pesa yote ambayo inaenda juu inawekwa kwa the final product, na ikiwekwa inamaanisha kwamba bei ya chakula bado inaenda wapi? Juu.
Kwa hivyo nyinyi kama wananchi wa Kisii ambao wako hapa na wananchi wa Kenya, mliamka asubuhi mapema kuchagua viongozi wenyu, na mliamka mkijua huyu kiongozi na hawa viongozi watabadilisha maisha yenu, watahakikisha ya kwamba unapata elimu bora, sio bora elimu, kuhakikisha ya kwamba upate matibabu bora, sio bora matibabu. Na uliambiwa kazi ni kazi, na hata hujapewa kazi mpaka sasa. Kazi ambayo vijana wetu wanapewa hapa nchini Kenya na serikali kuu ni kazi ya vijana wetu kukua goons. Walituambia watatupatia kazi, wanaweka vijana wetu kukua goons. Hii serikali iko na over 250, 70, 270 parastatals. Mbona vijana wetu ambao wanawekwa goons wasiingizwe wapewe kazi? Mbona wanataka wapewe tu 1,000 ili waumize Wakenya wenzao? Kwa sababu ya hayo, mimi the only two term yenye najua nataka niwaelezee. Hapa nikiwaangalia, vijana wangapi wako na kazi hapa? Vijana wangapi wako na kazi hapa? Kwa hivyo tunasema, wamama wangapi wako na karo ya shule hapa? Wamama wangapi wako na karo ya shule hapa? Kwa hivyo tunasema, wazee wangapi hapa wako na pesa ya matibabu? Kwa hivyo tunasema, the only two term I know, wacha niwaelezee, ni ya kwamba sisi kama watu wa upinzani tutamlazimisha apatie vijana wetu kazi. Tutamlazimisha elimu, gharama ya elimu iende chini. Tutamlazimisha bei ya vyakula iende wapi? Chini. Tutamlazimisha, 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 tutamlazimisha bei na gharama ya maisha iende wapi? Chini. Na akikataa jinsi ambavyo amekataa, 2027, 2027 tutamtoa. 2027 tutampeleka wapi?
Haya, haya.
Tutamfanyia nini? That is the only two term yenye mimi najua ni ile ya kumtoa kumpeleka Sugoi.
Asante babu.
Wacha kwanza seneta. Hii sasa ni Linda Mwananchi.
Haya.
Wacha nikuambie jambo nyingine.
Dakika moja tafadhali kwa sababu ya saa.
Seneta. Jambo nyingine. Huyu Seneta Onyonka kwenye hii Linda Mwananchi tumeteseka naye sana. Tumemeza tear gas naye. Mahali popote tunakuwa intimidated na mambo ya goons. Tunafukuzwa na yeye. Kwa hivyo chochote ambacho seneta anataka, huyu Seneta Onyonka ni mtu ambaye anapenda wananchi wa Kenya na anawapenda nyinyi wa Kisii. Hata Kisumu alikuja, instead of aongee Kiswahili anaongea Kikisii pale kwa rally. Hiyo ni mapenzi, sio mapenzi? Kwa hivyo tunasema Seneta Onyonka, mimi najua unaangalia hapo juu, na ukiangalia hapo juu, Mwenyezi Mungu akusaidie. Hawa wa Kisii, hawa wenzetu wakushike mkono. Fred Matiang'i daktari huyu si ametosha, hajatosha? La mwisho, la mwisho kabisa, katika mrengo wa Linda Mwananchi haina ubaguzi. Umeona Linda Mwananchi iko na principles wengi sana hapa, na katika ile timu ya Linda Ground umeona hakuna watu huko. Wale watu wa ODM walibaki na chama, watu wa Linda Mwananchi walibaki na wananchi na wenye chama. Kwa hivyo dada yangu venye alikuwa hapa Winnie Odinga, nilikuwa nataka nimwambie na ninajua atapata hii ujumbe. You must move away from that pond and come to the ocean. This is where there is life. Kwa sababu saizi hii ODM yenye iko sahi si ile ODM ya Raila Amolo Odinga. Hii ni ODM bandia. Na la mwisho, siku yenye tutakuja pamoja kama principles ambao mmeketi hapa, Linda Mwananchi iko na principles 16. Pale hakuna ubaguzi, hakuna kusema huyu Kibagendi simama, huyu ni principal. Saa zile tutakuja negotiation, tutasema huyu lazima apate kiti yake. Lazima kila mtu ambaye ako Linda Mwananchi, including Babu Owino. Babu Owino will be the next governor of Nairobi. Nataka niwashukuru, tuko tayari kufanya kazi na Matiang'i, tuko tayari kufanya kazi na Kalonzo. Mmeteseka sana Bwana Kalonzo, wewe hata last minute haukukuwa unataka position na tukaoshwa kule. Huyu Matiang'i alikuwa kwenye ofisi, alikuwa amehangaikia pia baba kutujaribu tupate kiti, lakini kwa bahati mbaya yule mwizi alienda mbele yetu. Lakini kama tungeshika tu Chebukati siku ya leo, siku ya leo baba angekufa.
Asante sana, si ameongea vizuri? Asante sana babu. Sasa Mheshimiwa Osotsi.
Okay, sawa sawa, ndo mambo yalivyokuwa mtazamaji wangu, sina mengi ya kuzungumza. Hiyo ilikuwa ni Team Linda Mwananchi and as you can see sehemu Ruth alipo, wewe jua watu wanahama polepole, but again nimependa namna ambavyo wameshikana and siasa siku hizi iko hivyo. Simba Arati angekuwa pale siku kungeendaje? Yaani angeshambuliwa, hata amefanya vizuri kukosa kwenda. Najua alipiga hesabu akaona hapa hapa nikienda kunaweza kukachemka, acha ni kae zangu nyumbani ama nifanye shughuli zingine. But ODM pia walikuwa na event. Yeah, ODM pia walikuwa na event. So mtazamaji wangu, sina kitu kingine cha kuongezea. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.